History, I have a problem with the wording. Me, I am not for women getting beaten. But I have a problem with the wording gender-based violence.
Gender-based violence.
Gender-based violence. Look where I'm coming from. Gender-based violence. So inamaanisha mwanaume akitandikwa na madam, hiyo ni gender-based violence.
Yeah.
Si ndio? So here's where my problem comes in. The moment we call it gender-based violence, tunaifanya ikuwe broader. Why don't we just make it a specific? Because personally what I think is, ama possibly this is my toxic masculinity speaking. Most of the time in my previous encounters, nikisikia jamaa ametandikwa na mwanamke, so you understand where we come. You're like, ah, we bro, enda utandikwe bana, you're a weak man.
Yeah, I understand. Yeah, I understand. Because you're supposed to be strong.
You're supposed to be strong. So here is where I think the narrative of men getting beaten by women ni very dangerous tukianza kuiaccept hivyo, in the sense that, oi, it's normal for a man to get beaten by a woman. Unaget ati, oh, it's normal. Me, I don't think it's inafaa kukuwa normal. The only situation whereby a man anatandikwangwa na wife, ukiangalia all the signatures, inakwanga this guy is not responsible. Huo madam ndo ana provide 50 ama 75% of the total income, meaning hu jamaa ameboxiwa in a place that ye ana providiwa constantly. And that's why this lady anaonanga hu jamaa ni dwanzi, anampiganga makofi hapa na pale.
Anampiga vibaya, yeah, I understand.
Me, in my opinion, I'm like, dude, wacha huyu madam ya kumade. Me, I really don't care, to be honest. Una get? Because the moment tukianza kuonesha sympathy to this man who's being beaten by a woman, we are tunaweka the whole what's it called, masculine spectrum at nisemeaje, in a place, but in a place that inaweza kuwa compromised. Pali masculinity sasa inaonekana, by the way, it's normal for a man to get whooped. And most of the time ukiona a man getting whooped by a woman, the crowd is always ime stand down. They can never do anything.
They may stand down because
But the opposite, so umecheki what happens opposite.
yeah,
Opposite watu wanaingilia wanasema, hey, usitandike madam na nini.
usipige dem, yeah.
Personally, me, I think inafaa tu kubaki hivyo. If a man is getting whooped by a woman, we boss, enda tu uangamie huko. If madam akikumada, thank God there's another weak man ametoka kwa system. It's harsh, but it's better we go that way, because ukiangalia how men in the society are being weakened. Kuna point in life, even from the way my uncles talk, even from the way my dad talks in itself, anasema by the way kuna wanaume yani wanatandikwa na wife, yani they can't even fathom it.
Aingiani, aingi.
You get? Na hata haifai kuingiana. That's why I have a big problem with the word gender-based violence. Haifai kuitwa gender-based violence. Possibly hata muite violence against women, that's even better, because that's the only problem naona ina at least inaweza fanya wasee wakae chini. Alafu but sasa tukianza ku venture into the space that, oh, by the men are weak these days, wanatandikwa na madam, wacha tutengeneze a movement that na fam, hakuna story kama hiyo.
Unajua ikikuja kwa kupigwa, mwanaume kupigwa na dem, kuna mwanaume anaweza piga. Unajua when it comes to men fighting, unajua this is something that men know. Na hii ni something hata imekuwa in comedy for a long time. I remember ile joke naweza kumbuka vizuri ni ya Chris Rock. His very second, I think the second or third special, alisema, when I'm having an argument with a man, there's a zone where with a man who is bigger than me, there's a zone I don't go into. Unaona, because I know ile kitu inakuja next ni violence. So pia mademu wako the same same. Kuna mwanaume dem hawezi guza na kuna mwanaume dem anaweza guza, depending on who you are na vile unakaa. Juu kuna mwanaume tu anakaa kuvunjwa. Ukiona mwanaume amevunjwa anakaa wewe ukimwangalia tu utaona huyu.
Wa kuvunjwa. Huu ni wa kuvunjwa.
But if you make yourself strong, dem ana, because she doesn't want to go there.
Hawezi. You're right.
Sababu what if I snap? What if I snap? Remember, mwanaume mwenye ako strong anaweza survive pia prison.
You're right.
Yeah. Si ati prison inaweza kumshtua, tutamwambia you're going to go to prison. He is strong, unaona? Ataenda tu huko na atapigana na wasee na whatever circumstance atapata atanini. So madem, kabla uone hata hii kuwekwa. Unaona kuwekwa? Wasee wanaulizaga wapi hawa mama wanaweka wasee? Kuwekwa iko na character. There's a man mwenye hezi.
Hawezi wekwa. You're right, bro. You're right.
Na madem ni wajanja, anaweza jua tu kuna maboi wenye, I know you know this, you know, kuna boy mwenye akiachana na udem Anapataga mwingine.
Yep.
Na huyu boy ni wa kuwekwa. I know you know those kind of guys.
Yep.
Akiachana na huyu dem alikuwa amewekwa kwa hao. Immediately, like after a month, amepata dem mwingine bado ako na do, anamwambia kama ukaekwa, because there is a character. Ni kama vile wanaume wanga wanasema wife material. There is a character wanaume waangalia, anaona huyu dem unamdate for like one week, unaona hii ni kuchapa tu. Unajua ukiwa mwanaume you'll always know.
Na by the way,
Na kuna mwingine unaweza angalia unaona ni dem, hata akipata ball yangu is okay. Ako na qualities, eh. Is the same na wale machali uchukuliwa wanawekwa kwa they all have that, sijui niisemeaje, because I have a couple of friends and they're all the same. Unaona mpaka nawaambia kuna ako ka trait fulani kenye ako like ni kama alinyonya more than he's supposed to.
kuna hiyo traits fulani tu ana, yeah.
Unajua pia ukinyonya more than you're supposed to, it's a problem.
You're right.
It's a problem. It's a problem because I remember we used to make fun of those boys.
So inamaanisha
Mwenye break time anaenda kwa madhake kunyonya, si tukicheza, unaona?
no way.
Iko. Ilikuwa prime mzee.
Seriously, bro, how old was this?
Around kitu kama 7 years hapo.
Jeez. Nah, fam. The thing is,
Kuna kaboy kalikuwa aitwa Sylvester. I never forget this boy. Kwa tunakaita Sili. He used to go break time for breastfeeding. Mpaka tulikuwa like, what the fuck, man. Tulikuwa tunamuenjoy, tunasema, Sili umetoka kunyonya. Unajua tulikuwa standard 1, you know? Yeah.
jeez.
So, and the way this guy grew up, ali grew up akitafuta hiyo mother.
Motherly affection.
Yeah, motherly affection. To this very day. So hata relationship zake zinakuanga hivyo wenye wanasema. Dem anamdharau, unaona?
No.
Ah, it's a crazy, crazy. Naona gani kama there's that aspect yenye lazima ukuwe na kakarakta fulani, because unaona mwanaume mwenye anajielewa, hata akikuwa na dem atatoka ende akuwe donda, atasema yeye ni aje, unanisaidia yenyewe, unalipa keja, but siwezi kaa hapa.
Jeez. You're right.
Na ukiniambia nioshe hizi vyombo, what I'm going to do, nitatoka niende nifanye udonda, nitafute dem akuje oshe vyombo. Na once you do that, jua dem anakuwa
Anakuacha.
because alikuwa anakuchukua so that you live in that house. Anakubuyia some things, you know, those kind of. Naona siku hizi imefanywa trend, which is a very dangerous trend.
Very, very dangerous.
Kufanyisha trend ya mwanaume ati it's okay, For me to come and stay in the house na dem aende job.
It's very dangerous.
Dem anaweza fanya job nikiwa nimevutwa job, nikitafuta job ingi, because hizi vitu happen. Life inakwanga haiko straight, unaendaga unapoteza your employment. So ukiwa na dem na anakusaidia, it's okay, lakini ikikuja ni ile arrangement ya come and live in the house, sasa hapo ndio niko na shida na maboys wengi manze wameishika buda. Unapata mpaka kuna trend mpaka sometimes nikiwa zoezi unasikia maboy wanasema, "Hey, mi niko na mama." Unashinda what is he talking about?
Jeez.
Niko na mama and then what?
Kutoka leo tunafaa tu kuwaita Sylvester wote. The point is hata nilikuanga na boys fulani alianzanga hivyo. Anajijua. The thing is mi wanajuanga tu mi nakuanga very unfiltered. This dude alianzanga fiti tu. The guy alikuanga na keja yake, alikuwa anafanya online writing. The guy in a month at least alikuwa anakula 30 Gs yake safi, akilipa keja 12 Gs, ako fiti bro. Na hata hakuwa msee wa masherehe. Asubuhi alikuwa anachukua bia zake mbili akishamaliza job because alikuwa na transnight. Una get? Story ilikuwa simple. Bro, this lady walked into his life. Kwanza akamwambia ni aje? Story ya mtoi kwanza hakudisclose. Hakumwambia ati ako na mtoi ama nini, sio? Akaanza tu kuingia. The moment aliingia mimi nilimwangalia huyu jamaa nikamwambia, ushachiki wale maboys wako wamezoea kugonga like hata sijui nisemeaje, like unachiki dem amezoea tu kudate 3 2s 5 ikienda sana ule dem supu kabisa, lakini this time huyu jamaa amekuja na 9 ama a perfect 10.
Ka nine moja iko mpaka mna
Safi bro, mpaka tunauliza, bro form ati tukasema sawa. So the characteristics ya huyu jamaa ikaanza kuchange, like akaanza kutu cut off ama akaanza kutudharau in one way, but the lady was fueling him. Una get connection zake zote. Unasikia hiyo account ya kuright ilikuwa ya boys wetu fulani mwingine, alikuwa amempatia, alikuwa amebuy a big account. Hiyo account ilikuwa like kitu kama 400 Gs hivi. So ilikuwa inaleta more money in terms of connections, una get? So akasevia hiyo nini, hiyo connection. Udem akamwambia cheki, fuck kama boys wako, twende ufanye hii liquor shop yetu job.
So akapeleka huko Kiambu. In fact, even the udem akamwambia, "Unachiki hizi vitu zako za kejani, eh? Twende uzipeleke kwa kejangu, wewe ukamuishi na mimi, mimi ndalipa rent, kila kitu, everything is good." Now I want to give you one thing. Udem amelelewa na buda alikuwa kwa karao. Mimi nimelelewa na buda ametoka kwa military. Military, karao, anything to do with discipline forces, wanakuanga na same characteristics. Like kama ukiona dem buda yake alikuwa karao ama alikuwa military veteran, huo dem kuna venye amezoea kucontrol the situation. Ye hataki kusimamiwa na mwanaume. I can even see it with my sisters. Unaget? Hu jamaa, bro, hapa sasa ndo madharau ilianza. Vile huyu dem aliona hu jamaa hana maboys, amekosana na ndugu yake mwenyewe. Si dem si walimove Kiambu Road. Dem alikuwa anaenda Whiskey Rivers, anaenda na fuck na majamaa mwingine. Maboys wake walikuwa wanaona, anawaambia, "Eh, champe, dem yako ako huku, ana fuck na nini." Huo jamaa anaenda kuuliza dem yake, "Hiyo form ni gani?" Dem yake anampiga kibare. Anambia, "Unaongelesha nani wewe? Si mimi nimekuweka hapa, you have, si umekula leo, umekula wapi? Kwangu wewe. Unafanya job wapi? Kwa ile Wines and Spirits, eh." The guy depression ilimgonga. Kuna point sasa hapa ndo sasa breaking ikakam. Alikama akaletewa mtoi after months. Akauliza, "Huyu mtoi ni nani?" Akasema, "Ni mtoi wangu." Akasema, "Hujai niambia uko na mtoi." Akasema, "Si sasa nakwambia niko na mtoi." Eh, haya, mimi nikienda job, wewe unafaa kuogesha huyu mtoi. Imagine, bruv. The kid is not yours, unamuogesha. Like the guy alikuwa effeminated to a point that ilibidi tu akuja arudi alilie maboys. Awambie, "Manze, ni aje, I fucked up na nini nini." Kuna maboys wengine walimkubali. Mi the thing is, mi ukifanya umama kama hiyo, alafu tena hu dem yako akuje atoke out of her way, akuje mi aanze kunienjoy, kunitukana mimi. Sasa hapo ndo mi naeka boundary, nasema, "Hey bro, hiyo ni nje umeamua kwenda, fuck off. To be honest, I really don't care." Unaona? So kutoka hiyo signature ndo nikaanza kuona by the men wenye wanatandikwa na mabibi na madem, there's a certain character, and to be honest, we should not be sympathetic towards them.
Kuna character. Yeah, there's a character. There's a character.
But do you accept that the fact that hatufai kuwa sympathetic towards them?
Unajua, first and foremost, tuanze na roles. Unajua, tuanze na roles zetu kama binadamu. Unajua mwanaume anafaa kuwa ana provide, hata kama provide everything, unaona, hata kama a provide like monetary, at least security in those, as in kuna ile figure, unajua kuna ile male figure yenye mpaka neighbors wanaheshimu, unajua, mpaka wezi. Si nikwambia nilikuwa observer wa madingo, ukiona mwanaume hiyo, because you don't know, because men are crazy. Inaweza kuwa jamaa alifanya taekwondo, like anakaa tu jamaa mdogo was a dangerous man, unaona?
Kweli, yeah.
So hiyo ni nini moja ya mwanaume. Na naweza nikasema generation yetu, most millennials, because millennials now, I think the youngest millennial ako 30 something, over 35. I don't know kama ako below 35, but millennials sasa ndio tunapitia mashida zile tulikuwa tunaona kwa TV, where the roles zimekuwa reversed. Ulikuwa unafaa provide for the family, now who are getting employed? It is the women who are getting employed. Let's be honest, job opportunities.
Kweli.
Hata kuna msee niliona amejoke juzi, anasema aliandika CV kama dem, zote zikakubaliwa, and then akachange akaandika kama boy, zote zikakuwa rejected.
Jeez. What?
And the reason why madem wanakuwa employed is because ukiangalia, a centralized organization favors a woman very very much. Unajua ni kwa nini? Because madem ni watu wanapenda hizo story za social life. They live together as girls. Unaona, hata kama dem ako single, I have my girls. You know, that's a girl thing. Even if you look at the other females that are not humans, like lionesses, they live together. Hyenas zenye they live together. Hiyo it is iko encrypted kwa madem, even humans. So the hizi centralized organizations kama hizo wanasema corporates, mko mahali pamoja nyinyi mko, unajua wanaume wapendi udaku. Ukipata hata wanaume wako employed wanasemaga kuna utiaji kwa kampu.
Kweli, yeah. Kwa corporate, yeah.
Yeah, kuna utiaji because they want to get into my life.
Business, yep.
Na madem, that's what they want, other women to get into their lives. That's the essence. Anataka kuwa na mabeshte. So they work very well in those organizations. Lakini wanaume, they don't work well. Kama vile nilikuwa nimekwambia, hizi organizations zinataka kuku break down mpaka ukuwe dependent on so madem wako na option, either being dependent on a man or being dependent on a company.
Them.
Unaona?
Na hiyo option mademu wengi huchukua company.
Jeez, yeah, you're right.
Anaona bala ni, the traditional sense is a man is providing and I'm dependent on him. So instead of that, because I'll be loyal to him, it's better nikuwe dependent on company.
The company.
Inanipatia do. So that's why they're getting employed, because they're very good in that kind of thing. Because remember, ukiwa CEO wa kampuni, hauwezi taka kurun kampuni yenye you don't know what people are thinking. You want to know what people are thinking. In case of anything, inaweza unajua hawa pia wanaogopa their jobs. There's competition in those companies.
Kweli.
So ukiwa na madem na wewe ni mdosi, you will always know what is going on. Unaona hii kitu tumeona na wadosi wengi sana. Today mtu kwa hapo hivyo, udaku ni mingi, unajua, yani mdosi yako anakuwa kept.
Jeez.
And then usisahau madem, they love power. So they always look up to this guy, kama especially kama ni mwanaume. They just, kuna time Dave Chappelle alisema, women don't fall in love with you. They fall in love with who you are and what you have.
You are.
If you have some power, utapata madem. Hata ukiwa msanii na uko na mafans, utapata madem. Once usanii yako imedie.
Huyu jamaa fulani US anaitwa nani?
Eh? Eh.
This rapper. Flavor Flav, unamkumbuka?
Yeah, Flavor Flav namkumbuka.
Bro, huo jamaa unakumbuka tu appearance yake, but mademu alikuanga nao.
Yeah.
Si unamkumbuka? Si hata alikuanga na roast. But this guy had, wacha niseme, this guy had bitches, bro.
Yeah, hivyo ndio iko. Mademu wanapenda power. When it comes to attraction of women. Good looks is just a by the way. Mtu asiaje kudanganya. Unajua mimi naonaga maboys hapa. Unaenda kwa gym unataka kuvunjika mgongo ati so you look good too. Women don't care mzee. Kama uko na women don't care.
Saka do, eh?
Hey, kwanza kama uko na muscles na umesota. That's even worse. Because utamkanyaga ni kama una murder and then take out of the market.
Jeez.
Hey, women, ikuja ni mambo na class, power, hiyo stature. Women will always, umeona Oparanya juzi ana parade mawife wangapi? Ana parade mawife kama wanne.
Jeez.
Uliona wakiwo? They are ready to be paraded hapo hivyo because wote wanataka kuwa connected na this powerful guy. And then unajua madem, security is a major issue kwa madem. Major, major issue. Because kitu moja musema, dem anaweza buy beauty, mwanaume hawezi buy beauty.
You're right.
That's the fact that as a man you have to accept. That's the way they keep running after money because they know they can buy beauty.
The prophet.
Let me give you a good example. Kuna huyu dem anaitwa dem wa Facebook.
Yeah, I know them on Facebook.
Ukitaka kujua mademu anaweza buy beauty, angalia huyu dem.
Okay.
Because all she has to do is get some money to get good weaves, good makeup. Ukimcheck zile video alikuwa anapiga kitambo, hata alikuwa yani selections za wase wa nduthi ocha, unaona?
Nakumbuka.
Sasa amefika
Ay.
mahali baka anaambia kina Bien mto. Amefika mahali baka anaambia wase wa Sauti Sol hawatoshi mboga because anaona because mademu wote wanajuaga mademu kwanza, especially mademu wenye ni hakuna kitu wageni wa mademu kama kwe ni mrembo na ana do.
Jeez.
Hiyo kitu inakuwaga painful mbaya because anaangalia dem kau dem wa Facebook naweza huu ni a 2 ama 10 ndio na sina kaki.
Bana.
All I have to do is get weave, get some good makeup. Unajua vile madem they know those products. Ukienda kwa hizi Instagram za madem, madem wanajua hizo products. They keep saying wanajua mpaka chemical. They even know the chemical yenye imeitengeneza. You see, when you look at Beyonce, she was dark skin. You don't have to bleach yourself. Unaweza tumia hiyo product, eventually utakuwa light skin. You don't have to fasten it. They know all those things. Unaweza do hivi na hivi, you look good. Unaona, madem, dem anaweza change buda. Dem anaweza change mpaka wewe mwenyewe unajua ishakuhapenia. Unaangalia dem, unaona yule dem nilikuwa naye chuo kweli.
Bro, mara mob. Bro, mara mob.
They know they can buy beauty. So money and power is very important. It's very important. Ukiangalia Passaris ako in her 50s. Hebu angalia wale wamadha wako in their 50s. Hapo tu kwa streets.
You're right, you're right. Yeah.
Angalia tu wale wamadha wako in their, and they hate Passaris with everything because wanajua the only thing is that she can buy some weave. Anaweza, yeah, anaweza kaa fiti, anaweza kaa fiti, and they know anaweza kaa fiti.
Anaweza kaa fiti.
But sasa machali, you are who you are from. Vile umesema Flavor Flav, he doesn't have to change kuget madem.
Kuna
As long as tu ako na hiyo do. As long as ako na hiyo, na umeonesha madem. First of all, unajua mamanzi wakiona hiyo ganji. There's a joke yenye waga inasemwa sana that wase wako na do hawapatiagi dem do.
You're right.
They don't do it.
You're right.
Dem analala tu na yeye because ako na do.
You're right.
Anajuanga tu nikimuomba anampatia. Lakini jamaa mwenye amesota, she's going to make sure unaweza afford 10K. Atakwambia, "Just send me." Anataka kuona umetuma hiyo do ndio ona yenyewe. He didn't look like he has 10K, so unaona?
Cheese. Kuna narrative fulani sitaki kuiweka in quotations ama nini. Factually, this is what it says. The Prophet Muhammad, may peace be upon him, aliulizwa mbona wanaume hawawezi vaa gold. I don't think it's haram sana ati kuvaa gold. Unajua sisi kwa Kiislamu there are levels of haram. Kuna ile haram fulani that yo inasemekana hiyo ukidu unaenda hell. But kuna ile haram fulani ukidu it's not good for you, but pia I cannot even say factually because pia mi niko in the journey ya kulearn hizi vitu. So one narrative ilikuwa inasema that the reason why men hawafai kuvaa gold is because gold inakaa feminine, is for females. And the only reason why men hawafai kujiweka hizo vitu zote is because the beauty of a man is in his masculinity. Mwanaume hata ndo kwa maana unaweza cheki jamaa fulani ameunga nini, uso haiko, lakini huyu jamaa anatembea na dem mwingine peng design nyingine hakuna, hata huwezi get huyu dem. On a normal day you cannot fucking get this chick, una get? But jamaa tu ana ride now unashinda, form huyu dem aliona nini? But the biology is the beauty of a man is how masculine he is, ndo ata get more. Una get? Sijui kama umecheki video ya huyu jamaa fulani Goliath akitrend huku.
Umemcheki? Umemcheki. Ule jamaa mbigi mwenye anatembea kwa streets, black, ana shati.
Jamaa kama huyo bigi, imagine that guy is like 7 foot.
Yeah, big is a towering figure, akiwa kwa market unamuonea mbali.
Huyo jamaa sasa unaweza pata kuna dem tu mahali amemwangalia hivi anaanza kuplan huyu jamaa nikimwogesha tu vizuri, story imeisha.
Yes. Bas, na hivyo ndo mademu angalia. That's what mademu wanaangalianga. First of all, unajua msee mwenye ako hivyo, he's a powerful guy. Unaona? Power in this sense. Huu dem atafeel protected. Unaona? Because he's physically strong. So it means huu dem anaweza jieka in any risky situation. Unajua hizo ni vitu mademu hupenda sana. Mademu hupenda sana. This why women love gangsters. They say gangster love is the most powerful love in the world. And it is true because me, I'm a witness of this kind of things. Because gangsters, they take care of their women. Ukisalimia tu dem yake anakam tu na weapon. They don't even care. And they hurt you. And women know this. And the gangsters, another thing is, gangsters don't take their money to the bank. Najua hivyo. So when it comes to money, the women are the banks. So if I get a million na niko na kadem, she's the one who's going to keep that money until ile time itaisha. So she's the one mwenye atajua how to keep it, because I can't work with it. I can't take it to the bank. So gangster love inakuanga ni some toxic, powerful shit yenye ukikuja kuianalyze, this is the things I love doing on stage, because are the things zenye wasee mtaa, they know this kind of things. And then when it comes to security, gangsters will always be very protective of their. So security is also something that's very important to a girl. Unaweza kuwa wewe ni handsome, uko na job yako vizuri, but dem anaangalia tu thug manzi anakamu, and then thugs, they don't care about money.
They don't.
They don't care about money. Vile tu they don't care about money.
Street cred.
Anaweza patia dem yake hata 100K. Sikuenjoy 100K, anamwambia ende ajibambe huko. Because the reason why anampatia hii do, anampatia ndio akimpatia ile do, ile do yake sasa. Do unajua thugs, they always have that stash. I know unajua.
Najua.
They have that stash in case of anything. They have a country like Zambia mahali atakimbilia. They always have those plans. So anampatia kitu kama 100K, ndio ile siku atampatia stash yake, anamwambia, "This is it." After ashamtrust, anamwambia, "This is it. This is like 2 million. Hii do hufai kutumia because I am a criminal. Ile time tu ndakupigia nikwambia we are on the move."
Twende.
Because criminals, they have like roughly, wale mi nilikuwa najua nikiwa Mathare back in those days, roughly two houses. Hizo ndio nyumba kidogo kabisa mwizi anaweza kuwa nayo, like two. Wale wenye wameendelea sana wako like four houses, na hizi house zote wako na dem moja. And then criminals are very, they're very loyal to a woman. Hiyo ni kitu yenye watu wanajua, even girls know it.
Yep.
Hakuna wase wanakonga loyal Kama thugs, unaona?
Kama thugs, you're right.
Because they don't have that time, unajua? And they don't want their things to be in the open. Anajua nikikatia mademu watajua mimi ni mwi. So it's better to have this one mwenye anajua who I am, you know?
Jeez, angalia hivyo.
Hata akiua msee anamwambia mi unajua what happened. So anamwambia kama ni, for example, they were doing an operation in town. Anamwambia siwezi nikakam Huruma because of A, B, C, D. So we chukua vitu, come Githurai to the other house. That's why anakwambia they have two ama three.
Two houses. Oh.
Anaweza mwambia hata I'm going to Kiambu right now. You need to be there, unifungulie, you know those kind of things. Na dem ako na do. Kona stash ya like 200K. Haezi mwambia sina do ya kaba. Haezi, hakuna kitu dem anaweza mwambia. Anajua tu atafata. So these are hizo sasa ndio ile time tukianza toxic masculinity. Hii sasa ndio toxic masculinity. Hii ya nakumbuka kuna time kumekuwa na story kwa Facebook around 2018 ya huyu karao mwenye alikuwa na post wase. You remember that time?
Karao mgani alikuwa na post wase?
Alikuwa na post waizi and then yes.
Oh, yeah,
Thank you very much. Hesi. And then alikuwa na kadem fulani alikuwa anasema she's the girl of this gangster.
Yep.
Unakumbuka vile dem alikuwa loyal? Huyo dem si alimadwa? Remember that girl?
Yeah.
Kalishutiwa Kayole. Kalikuwa loyal.
Ule dem moja light skin ako na zile ma braids.
Dem kadem fulani sikumbuki kanaitwaje.
I remember hiyo stuff, yeah.
Sasa hivyo ndo mademu wa madingo kuwa because she has everything she has. Ni dem mwenye haezi chokozwa na msee kwa streets. Dem mwenye ako na do, dem mwenye ako na class, unajua to a girl mali ka umeiba do, she doesn't care. That's why ama ma MP wana roll. Si wanajua MP ameiba do, lakini they don't care. Unajua dem as long as ako na hiyo life, ako na ndae, ako na nini, ako na nini, ah.
Wako sawa.
They don't care. Hata some men they don't care.
Brav. Tumepiga 1 hour 44. Mi napendanga kuachanga tu talk iko on the high.
Aha.
So manze nataka kukuita next time. Na lazima nifanye part 2 na wewe. If you don't mind.
Fanya part 2, brother.
If you don't mind.
Fanya part 2, bro.
Shukran sana kwa kukaa manze. Hii imekuwa a real talk. Mi umeni inspire design nyingine na umenipatia pia perspective ingine sikuwa naangalia. Ule jamaa alikuanga ananyonya anaitwa nani? Umeniambia Sylvester.
Sylvester, Sylvester guy.
Hebu chapia wasee kwa nini wasikuwe ma Sylvester, your parting shot alafu tufunge.
Bana usikuwe Sylvester. Kuna wanaume by the way wamenyonya mpaka kuna mwingine niliona kwa TV, si kwa TV, kwa Twitter. Kuna mwingine niliona last week akanikumbusha Sylvester. Waga na breastfeed na wife.
Jeez.
I swear.
No, seriously. A grown man.
I swear. Enda Twitter sasa hivi angalia breastfeeding man.
No,
A grown man. Huo dem mpaka anasema this guy. Then
okay, personally I've been very curious about how breast. No, I'm nini curiosity too. I've always been very curious how breast milk you taste. But anyway, I'm sitaki kuwa silly.
Breast milk in a test too. Well, let me say it in a comical way. There's a comedian, a very good friend of mine, mwenye huyu alinifundisha kazi because nikianza comedy nilikuwa kijana wa 19 years na yeye alikuwa msee mwenye my age, but he was a dwarf, he was a midget. Alikuwa anaitwa Likobe, sijui kama unammezea.
Okay. Najua niko be.
Oh, unammezea?
Yuko ama alipass?
Likobe yuko.
Oh, okay.
He's alive, eh?
Okay, mashallah, huh?
Likobe is one of those guys mwenye he had autobiographical jokes.
Okay.
Unajua autobiographical jokes ni jamaa waga anabonga zile vitu zimemhappenia. Remember dwarf vitu mob sana zimemhappenia because he stands out.
Oh, yeah. Yeah, I know, maskini ya Mungu.
Now this guy was a superstar.
Okay.
Unaona?
Jeez, I get.
And he's, yeah, ni kama Mwala.
Nika nani anaitwa nani? Mwala, yeah.
That time he was a real superstar because TV was the biggest thing and he was the biggest thing on TV.
Epitome, yeah.
So alikuwa na madem.
Jeez.
Unaona akiwa so kuna time alikuwa na dem wa jamaa kibonge.
Jeez.
Jamaa akatokea. Jamaa aliyekuwa hapa katikati ya mguu kwa thighs na akafungiwa. Walai. It was fun. Lakini kitu ilikuwa funny kabisa na yeye ni hiyo tumesema ya breastfeeding.
Jeez.
The time alichukua dem, kumbe dem ako na mtoi mdogo.
Okay. Okay.
And then he was high, alikuwa amelewa.
Okay.
So vile walienda kwa hao, huyu dem hakumwambia, I have a kid. So jamaa alinyonya matiti the whole night. So in the morning time jamaa akaanza kupuke, anapuke maziwa. Anauliza huyu dem, nilikunywa wapi maziwa? Huyu dem amenyama.
Jamaa alipuke maziwa like the whole day. Unajua ile inaitagwaje ile kuteuka, si unameza ile, oh.
Yeah, najua.
So he's supposed to do comedy on stage, and then he's really messing the other comedians because after every line anafanya "Ah." And then anaweza sikia hiyo, and then now the joke started running, unaona, because macomedian ni wale wale.
Wale wale.
So wazee wakachunguza, unajua akina mzee Ojwang wakaanza kusema, "Wewe msee aliokota dem ako na mtoi." And then now the craziest part happened because walikuwa Isiolo. Huyu dem akakam mzee the next day akasema, "Unajua sasa lazima unilipe because umekunywa maziwa ya mtoto yo."
Oi. Oi. Bro, hebu acha tu tumalize tu hii story once and for all. Ongea na wase waambie wasikuwe kasili.
Msikuwe kaa Sylvester jo mzee. Usinyonye dem yani, na kama ulinyonya mpaka around 10 years, make sure imeishia na madhako. Usinyonye ama dem wengine because madem si kama wanaume. As long as anakupatia chakula, analipa rent, mzee utalia.
Thank you for coming, bro. Thank you for coming.
Shukran brother man.
Ah, shukran.
Shukran.
God damn it. God damn.